Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kadi ndio wanafanya ujinga wa kung'oa viti. Lakini nikiwa kama rais wote Tanzania, mimi mnavyoniona nahamasisha mashabiki waende uwanjani, tuache vurugu, tuache fitina, tuache sijui mambo ya kupigana na yale wanasema kwamba kulipizana kisasi. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania siwezi kuhamasisha, ila wale mashabiki ambao mechi hii kaenda, mechi hajaenda, yani mashabiki wale wa kufuata upepo wale, hao ndo wataleta vurugu.
Tumalize na hili. Kwenye kikosi cha Yanga Afrika kuna wachezaji ambao hatuoni. Kuna yule mchezaji beki yule Gift sijui na hiyo inaitwa Gift, lakini pia kuna Nungunungu. Hivi kuna nini hii mzee wangu, mbona benchi linawasumbua sana mbao ndefu mpaka hatujui nini kinaendelea kwao?
Unajua huku Yanga huwezi kumuingilia kocha. Unajua ndo yale yale kwamba ukimuingilia kocha hapo ndo unapokwenda kuharibu timu.
Mbona nyinyi mnaingilia upande wa pili kule, mnasema wamesajili Magalhães kina Aubin Kramo, kuna Onana wanakalia mbao ndefu. Mbona nyinyi za kwenu huko mzemi?
Yani unajua mpaka mimi nazungumza kwa upande wa kwao, naona jinsi gani wakigongwa sasa wanarushaga machupa kama ulivyoona mbele kule, walirushaga machupa baada ya kuchapika na wale bwana jela wale. Na ndio maana wamesema kwamba wale mpaka sasa hivi wanategemea wachezaji wawili ama watatu. Kuna Kibu Denis, kuna Baleke, kuna Chama, kuna huyo Fili ambaye amekuja juzi juzi na eka.
Nasikia kuna zile chokochoko kwamba tayari wananchi mshaona kusema hii ni almasi ambayo ipo kwenye michanga, mnataka muichukue muweze kuisafisha. Ni habari za kweli au akija huko katika kikosi cha Yanga Afrika unaona atapata nafasi?
Unajua hizi habari bwana, watoto wa Mudi ndio zagaza. Kama mchezaji mwenyewe kaamua kuja kwa mabingwa wa nchi, kwa mabingwa waliobeba medali za CAF, ni mchezaji mwenyewe. Ila Yanga kama Yanga kwenye official ya Yanga mimi sijaiona hiyo shehe.
Sasa zinaanzaga tetesi, ndio maana duniani huwa hazikosi tetesi. Tunazungumzia kama tetesi, sio official. Je, akija pale katika kikosi cha Yanga wewe utampokea au unaona kiwango chake kinafaa kabisa kuweza kucheza Yanga?
Kama kapenda mwenyewe ama uongozi umetaka au wanachama wametaka.
Wewe kama shabiki una pendekezo au unapewa nafasi ya kuweza kutoa maoni kwamba tumsajili Moses Phiri kutokana na kiwango ambacho umekiona katika mechi kadhaa, lakini pia tunajua umemwona katika msimu uliopita, msimu huu ukapewa sasa nafasi.
Mimi
Toa maoni yako.
naweza nikazungumzia kwenye msimu uliopita. Kwenye msimu uliopita mzee wa saluti ni kweli alikuwa ni mzee wa saluti, wanamuita sijui jenerali. Kwa kweli akija pale Yanga alafu aje akae na Pacome, aje akae na Aziz Ki, naona huyu bwana atatupeleka mbali. Aje akae tena na Mzize, naona huyu bwana atatupeleka mbali kwa msimu uliopita. Ila kwa msimu huu sasa sijamuona mechi kadhaa kadhaa.
Hajapata nafasi, wanasema kuna chokochoko kwenye uongozi wa Simba. Kuna baadhi ya kiongozi ambaye anavita naye hampi nafasi.
Hapana. Yaani ukizungumzia kwamba na visa naye, kama nilivyokueleza, baada ya kutokea tetesi kwamba Yanga anamtaka, ndo wale mabwana wakaona bora asimchezeshe, ashindwe kuonekana uwanjani, au tuangalie performance zake. Je, bado yuko vile vile kama msimu uliopita ama sasa hivi kashuka kidogo? Sisi tumeelewana. Lakini Yanga wana mtindo mmoja. Yanga hawa wana mtindo mmoja, wakishaona mchezaji huyu anapewa mshahara mdogo, maana dirisha dogo kesho kutwa tu hapa anapewa dirisha dogo, anapewa hela kidogo. Kwa hiyo Yanga anakwenda wanavubuvu. Sasa watoto wa Mudi ni waoga. Wakishasikia Yanga mchezaji fulani anamtaka kwa mtoto wa Mudi, huoga anampandishia dau. Kwa mfano kwenye dirisha lililopita, msimu uliopita, tulikuwa tunamtaka Chama, alikuwa analipa kwanza pesa ndogo pale watoto wa Mudi. Yanga wakaamua kumchokonoa Chama kwanza kwamba anamhitaji. Watoto wa Mudi, mpaka Mudi yule mwenyewe mwenye timu ile alikuwa amejificha, alikuwa haonekani, alikuwa sikiki. Baada ya kusikia Yanga anamtaka, kaja mzima mzima huko. Nani anakusumbua? Bwana mwaga wino hapa. Akamwaga lundo la mapesa, ndio Chama kabla tukaona kumbe nyewe kazi yenu lazima tuwapige push. Yaani wale tunawatekenya kwanza. Alafu unakuta wanatekenyeka sasa. Kwa hiyo tunaweza tukakuta hata kwa Fili, kwa upili huyu Yanga ameamua tu kulichokonoa kuelekea dirisha dogo hili, ili mradi yule kijana yule, kwa sababu msimu uliopita aliperform vizuri, alisaidia sana ile timu. Kwa hiyo sasa Yanga unaweza kukuta amechokonoa tu, lakini hawana hata mpango nao. Ila kama kweli Yanga wana dhamira kweli, jamani, hakuna kuna mchezaji yoyote ambaye hataki kuchezea Yanga jamani. Vile timu zote za Tanzania zinapenda kuchezea Yanga, sio kama sisi tunawataka, wao wenyewe wanakwenda kuomba ofa kwa Yanga. Kwa
Sasa kama mchezaji anataka, wewe kiwango chake unaona kinafaa kucheza Yanga?
Ndio maana wakati nazungumza nimekuambia kwa msimu uliopita walimchezesha mechi zote na alikuwa ni jenerali kweli, yani kama ni jenerali wa kuongoza kikosi kwa msituni, yani unaona kabisa huyu ni jenerali anatufaa. Kwa hiyo sasa kwa hiyo saluti ni kazi kaka.
Pigie saluti basi.
Mimi naweza nikamwambia kwamba yule jenerali kwa msimu uliopita mimi mwenyewe nilikuwa nampigia saluti. Kwa hiyo sasa hata msimu huu wangekuwa namchezesha kila mechi, maana mimi mechi ambao nimekuja kumuona yule pili si fili mechi ya juzi na hisi kwenye mechi karibu ngapi? 6 au 7 mimi sijamuona yule. Ila mechi ya juzi sasa ndo nimekuja kumuona. Na alivyoingia tumeona ametoka sabu na aenda kupata goli, ingawa mimi nazungumzia kama goli la nini? La offside. Lakini alifanyeje? Alipata goli. Watu wakatoka wanapiga saluti. Kwa hiyo sasa kwa mechi ambayo nimeiona ya juzi ile walicheza na EF, nimemwona akatoka pale amepiga saluti. Kwa hiyo sasa naomba sasa ili tumuone kiwango chake kama kweli anatufaa ama hatufai. Unaweza ukakuta amekutana na EF ambao ni mbovu, ingawa ilitufunga sisi, na ndio maana jenerali yule akatoka pale amepiga saluti. Sasa tunaomba sasa ili tumuone kiwango chake atuvutie kuelekea dirisha dogo, tunaomba tupangie na siku ya tarehe ngapi? Ya tarehe 5. Sisi tumeelewana sijui.
Pime kiwango chake. Je, anafaa kuja kucheza Yanga? Amweke mtu mbao ndefu pale.
Na ndio maana nimekwambia kwa sababu labda unaweza ukakuta kawaonea wale nani wale EF wale, kwa sababu wale ni wachanga katika ligi hii, labda unaweza kukuta kawaonea wale, ndio maana katoka kupiga saluti. Sasa ili tumuone mechi itakayofuata, sawa, ambao ni ya watani, tena yule sio mtani wetu, rafiki yetu wa kawaida tu yule. Naomba tuletee siku ya Jumatano ya tarehe 5 aje akutane na kina Mzize, aje akutane na kina Aziz Ki, aje akutane na kina Pacome, aje akutane na kina Mudathir, aje akutane na kina Yao Yao, kina Nondo Mwamnyeto, kina Shomari Kibwana, afu huku nyuma kabisa huku kwenye golikipa aje akutane na Protector.
Yao yao.
Akinipigia saluti tarehe 5, amefunga lile goli kama ufunga la nani wale EF, apige saluti hivi kwamba Yanga nimewanyosha. Eba dirisha dogo tunaye yule.
Na huyu nani huyu?
Nani? Nungu nungu.
Nungunungu mtaa wa pili kule. Huenda ikawa ni mechi ya kwenda kulipa kisasi na kuonesha kwa ajili yake wa zamani kwamba bado nimo. Unaona kocha Gamondi ataenda kumpa nafasi.
Unajua kumbe kipindi kile ambao nungunungu watu tulikuwa tunajiuliza hatumuoni, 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 haonekani. Mpaka watoto wa Mudi wakaanza kuzusha nungunungu sijui anataka kuondoka Yanga, mbona haonekani, mbao ndefu sijui fupi sijui zinamnyonyoa, maneno alikuwa hivi. Kumbe nungunungu kwa taarifa tulizozipata hizo za ndani hizo, yani hizo za ndani na za nje mpaka uvunguni hizo, alikuwa na wadai watoto wa Mudi bilioni 1.
Hizo ni za ndani kabisa.
Sisi tumeelewana. Na ndio maana za kipindi kile nilikuwa namuona huyu nungunungu, mimi nikutana naye hata Rwanda kule, ila nidokeze kidogo kwamba kuna mambo yangu nayafuatilia. Juzi nimekuja kuvubuka, alikuwa anafuatilia strike zake kwa watoto wa Mudi, kwamba walikuwa wanarusha picha kwenye akaunti za watoto wa Mudi bila idhini yake na kati hayupo kule. Kwa hiyo sasa anasema ameshalimaliza jambo lile, na ndio maana juzi tumemwona na pasha pasha pale. Sasa watoto wa Mudi baada ya kumuona washaanza kutetemeka. Washaanza kutetemeka. Sasa kuelekea mechi ya tarehe 5, hakika kuna mtu ana kisasi moja anakwenda kujiuliza kwa nini mliniache na wakati mimi bado naitwa nungunungu. Anakwenda kuwauliza pesa zangu mnanilipa au mnilipe? Anakwenda kujiuliza alowaambia alowatuma mrushe picha yangu kwenye akaunti zenu ni nani? Yani tarehe 5 nimekwambia vile viti vya Benjamin Mkapa kwa watoto wa Mudi, naomba ulinzi uwe shamili, lije mpaka lile jeshi la magereza. Tunakwenda tunawanyoa mapema tu tarehe 5. Siwezi kushuka chini mimi.
Unavyowaza kunyoa, lakini kumbuka pia na wewe kuna kunyolewa.
Nasema hivi, nimesema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, watoto wa Mudi hawa waenda mimi sasa hivi naongoza ligi kwa magoli. Wakinifunga kesho kutwa mimi nashuka chini kwa nafasi ya pili. Na wakati sasa hivi niko juu kule mbala mwezi naiona mimi, naomba makoti, napigwa na upepo na jua, jua naliona mimi. Alafu leo hii mimi nije niingie chumbani wanitoe mimi pale juu. Nimekuambia sasa hivi nimepopa nimefunga skrubu. Nakwambia pale kiti pale juu stoki mimi. Umeona mechi ya tarehe 5. Yaani kama kwenda kuchukua kombe, kwamba ukinifunga unanishusha, nikikufunga naendelea kule juu najikita mizizi, nakwambia bado nimeng'ang'ania kule. Nimekwambia tarehe 5 hatumwachi mtu salama. Tunakwenda kwa sababu ukiangalia kwenye mechi za mwisho mwisho hizi, mimi nimemgonga Muza Lambalamba, alikuwa ameahidiwa milioni 500 na akazitapika pale. Tukamfanya mpaka sio katoka nduki pale. Nikaja kwenye mechi ya mwisho, sawa, yule Muza Lambalamba 3-2. Alafu nakuja kwenye mechi ya mwisho Mkulima yule kuja kutafuta majembe mjini, nimemlamba.
Mbona yule wanasema mbuzi wa Bwana Heli na shamba la Bwana Heli?
Watoto wa Mudi wao ndio wanaozusha maneno hayo. Nimekwambia katika Tanzania hii, mpira wetu wa Tanzania, sina timu ambayo inaitwa Singida. Sisi tulikuwaga tuna tawi moja tu ambao ni Toto Africa, iko Mwanza Shapora Mkadaraja. Hawa Singida jamani, hivi Yanga African afu Singida Fountain Gate au Singida Big Star, wapi na wapi bwana? Mbona ni vitu ambavyo yani sasa hapo umezungumzia makande na wali, ni vitu tofauti. Nasema watoto wa Mudi wakiona mimi nimemdufua.